Wapi? Kuna ile samaki inakaa kama kambale inaitwaga njombo, inakaa kama mudfish. Kamungo. Iko.
I think I'm done with Gikomba. Let's buy what we need to buy and go.
Iko. Biashara haiendi.
Biashara haiendi.
Nguo haziendi.
Nguo haziendi.
Saa hizi hapa mtu unauza na pesa ngapi?
Hapa hapa imelala hapa mjamaa. 20,000.
Ni shida ya economy ama ni Januari?
Januari.
Sio economy.
Mambo iko hivyo.
Eh?
Ukiniuzia nitanunua.
Hey guys, today we are in Gikomba Market. I'm shopping. I want to buy some fish. Then I decide just to come to bring you in Gikomba Market. This is the second hand market. Uko poa? Uko poa bro?
Poa, nimechukua mara mingi sana.
Nimekuchukua mara mingi. Mimi leo ndio nimekuchukua mara ya kwanza. Mimi leo ndio nimepita hapa bro, sijaipita. Uko poa? Mambo inasemaje?
Mambo hapa ni kuuza.
Tuko wawili, acha nifuate mwenzangu asipotee. Kidogo na kamu. Ah. Where is Mr. Perfect? Okay. Kuna jamaa amenisimamisha, so umeshauliza? Ule jamaa. Ah, anasema sijauliza, alikuwa anasema tuende tu. Ni jamaa alikuwa amenisimamisha hapo. Alikuwa anataka tu ati wewe. So unajua Kenya kila kitu mtu anataka apewe pesa. Mimi nimepita tu ati oh, tumeshamshoot siku mingi sana sasa. Anataka ajione. Hey guys, tuko Gikomba Market leo hapa.
Mwanadamu ni kitu tu.
Business inaendelea kama kawaida Januari hii hapa.
Haleluya.
Lakini nitapata nafasi ya kuzungumza na watu wa Gikomba watuambie labda mambo iko vipi huko.
Bwana Yesu asifiwe. In fact, ukikaa chini utafakari nini kinaitwa mwanadamu, utajua tu ni kitu. Mwanadamu si kitu.
Arfole bwana alitudanganya bwana.
Mwanadamu si kitu.
Perfect. Hawe atudanganya, huwezi kuona.
Haleluya.
Turudie huko.
Bwana anasema hivyo.
Ile masamaki inakuwaga side gani?
Pumzi huwa ndio mwanadamu.
Mbele? Eh.
Hii nyingine ni kama vile mnaekanga simu protector ama cover.
Okay. Sawa. Oh.
Mwanadamu.
Tunatafuta samaki Gikomba. Tumetuambiaga eti Gikomba kuna mwaga samaki nyingi sana za kila aina, tutapata hadi njombo kwa ndugu zangu wa Kongo. Najua mnajua njombo. Kenya wanaita kamongo. So tunakuja kutafuta kamongo huku tuone kama tutaipata ndani ya Gikomba Market. Sorry bro.
Umenipiga mimi?
Ah ah. Ni Gikomba Market. Alisema kulikuwa hii blue umbrella. Kisha mbele ndio tuulizie.
Akasema mwanadamu aliumbwa kwa sura yangu na kwa mfano wangu, akasema sitakaa mbinguni, nitashuka kwa njia ya neno, nitashuka kwa njia ya neno.
Yaani Gikomba here unauza kama
Na ndio maana Yesu akaja, ndio maana Yesu akaja.
yeah. Huku amen.
Haleluya! Ili wale wanaoliamini neno wasipotee, lakini wakawe na uzima wa milele.
Huku Gikomba unauza kama unapata samaki hizi hapa tayari. Huku Gikomba unauza kama unapata neno la Mungu. Tumeshafika mahali kuna samaki. Tumeambiwa hii ndio soko kubwa ya samaki. Hey, all kind of fish ziko hapa.
Hii ndio soko ya samaki Gikomba. Hii ndio soko ya samaki ama kuna nyingine zaidi ya hii? Ni hapa. Kuna nyingine Nairobi mahali watu wananunua samaki zaidi hapa Gikomba. Wapi? Uko juu? Oh.
Lakini ndio main.
Hii ndio main. Oh. Hizi samaki zinaitwaje?
Hizi mudfish ama catfish.
Catfish kwa Kiswahili doli.
Ama kambare.
Kambale.
Kuna malipo.
Malipo ya samaki. Ah, mimi niko
Unachukua picha yetu.
Nachukua picha ya samaki.
Kwa nini hakuna malipo?
Malipo itakuja tu, sijali. Labda nitakuletea wateja wengi, huwezi jua. Wateja wataona afu watakuja kununua samaki, si ndio? Hata mimi nitanunua, nikimaliza video nitakuja kununua. Na nitakuja hapo kwa kwanza nisione hizo kambale zako. Umezipaka mafuta ama ni za ukweli?
Zinapita hivyo. Inachomwa tu hivi.
Inachomwa hivi. Hii ni ya Kenya ama ni ya Tanzania?
Kenya.
Kenya.
Hakuna kambale.
Oh. Sawa sawa.
So yeah, says they are selling 1 1.
1 1. Like how much per fish? 1 shillings. 2?
3 for 20.
For 20. Oh. Okay.
So this is tilapia, right?
Yeah, it's, I don't know.
Tilapia, yeah.
Small tilapia, eh? Watoto wa tilapia.
What's that side? Man, this is amazing. This is, I don't know.
This is dagaa.
Where do they fish these ones?
In Lake Victoria, Kisumu, Homa Bay, Nyanza region.
The lake that is shared with The one that is shared with
All these are from Lake Victoria.
Uganda. But I still have to see the one you said, the Njombo.
Njombo.
You said it's here.
The Kamongo. Kuna Kamongo hapa? Eh? Iko wapi? Kuna ile samaki inakaa kama kambale inaitwaga ni njombo, inakaa kama mudfish. Kamongo. Iko. Hakuna kamongo.
Let's go.
Unatakaje?
Kamongo is eel. Eel fish. I don't know if you know eel.
Customer.
Eh? Eel, not mulombo, eel.
So this is what you said that they're trying to put some apartment.
Yeah, some building. I think this was built by the Nairobi City County.
Sasa tutanunua ya wapi?
I don't know. Tutanunua after video.
Eh?
300 shillings, 500 shillings. I have 80.
250 vipi?
250 each.
Each one for 250. Lakini si tulikuwa tunatafuta hizi zingine zinaitwa njombo. Ziko kama kambale hivi.
Kamongo.
Kamongo hii
Nyeusi, eh.
Eh. Eh, inakaa nyoka.
Kama nyoka hizo.
Hiyo.
huko ndani.
Huku kwa soko, huku ndani ya soko.
Eh, ndani.
Mwa hii building.
Ingia kwa hiyo ghorofa chini ground.
Okay, sawa.
Asante.
Haya. Leo lazima tupate njombo. Kamongo. The eel.
You say it's called Kamongo.
Kamongo, yes. Kenya they call it Kamongo. In my country we call it njombo. In English is eel.
Oh man, on the ground floor. Big building. This building is about Man, it's so crazy.
Basi kuna giza sasa. The place is dark.
So this is where you get the
Fresh fish. This is kambale.
Sio kambale hizi.
Kambale.
Mama, tunatafuta kamongo.
Hauna kamongo?
Kamongo ndio tunatafuta.
Hamuuzaji kamongo? Hey, tuna sababu ya kuitafuta na video. We have reason.
Sasa tunaficha nini sasa?
Eh? Hatutapata?
Hatutapata.
Ah, hata nyinyi tungewashika.
Oh. Hamshiki, sisi tunashika samaki. Samaki peke yake. Hatushiki watu. Huko ni choo. Maybe this side. Oh. Okay. Yeah, Kabuchungu is Kempere. This is Kempere, Kabuchungu. Guys.
Me, I think I'm done with Gikomba. Let's buy what we need to buy and go.
We go.
Yes, please.
Sasa tunaendaje?
Tunanunua yenye tunanunua, tunaenda nyumbani.
Oh.
Please.
Oh, Januari iko aje chairman? Watu wananunua?
Januari ni ngumu, ndio hivi kama hivi, ngumu.
Ni ngumu. Biashara haiendi.
Biashara haiendi.
Nguo haziendi.
Nguo haziendi.
Saa hizi hapa mtu unauza na pesa ngapi?
Hapa ngiripenti hapa imelala hapa mjamaa. 20,000. Imelala yote hapa.
Ni shida ya economy ama ni Januari? Sio economy.
Januari, yani ndio hivyo. Mambo iko hivyo, mambo inakuwaga hivyo.
Eh? Economy ndio shida. Sio Januari.
Mambo inakuwaga hivyo. Januari iko hivyo.
Kwa hivyo tusubiri basi Februari ikuje mambo ikuwe sawa.
Tunakubaliana na matokeo babu.
Poa poa. Haya.
Lakini hata kesho ni siku.
Poa, kesho ni siku tutauza siku nyingine. Yeah, as you can see people are complaining manze. No business, January is dry. Januari imekauka. Watu wanasema Gikomba hakuna kazi. Wanasema Januari imekauka, no business. January is dry.
Everywhere. You know, January.
If you come maybe December or other months in this place, you will find the place is very busy. People are selling and buying. But now you see, no business.
It's everywhere. January is always
Janvier mesha. Hii kidogo. 450 mame. Madhi ameongeza 50. Madhi kwa nini umeongeza 50?
Sasa tafadhali ungeongea na sauti, ungeongea pole pole mapesa.
Madhi umeongeza 450 kwa nini? 50 ya nini? Ya ushuru. Ya house levy. Tunalipia nyumba za bei nafuu.
Zile ile nyumba utaona.
Eh? Nyumba zinajengwa Mukuru kwa Njenga zimeisha zote.
Ziishe tu wewe utapewa ama hao watapewa.
Eh? Next year.
Amna.
President amesema next year kila mtu anaishi kwa nyumba ya bure.
Amna.
Hamjajua hiyo habari.
Amna.
Nyinyi basi mnakoa Gikomba mfuatilie TV.
Sisi kutupaka rangi tu.
Hii iko sawa hiyo mena.
Kabisa.
Sasa wewe ndio uniambie.
Ngapi?
Eh?
Hizi ngapi?
Za 400. Amesema 400.
Hivi hii ngapi ngapi ya hizi?
Ta mbili ni sawa.
Kweli.
Kama tunanunua mbili, mimi nataka tununue na zile.
Okay. All right.
We are buying
We got our fish. This is what we want. Wanaita kabuchungu.
omena.
Omena.
Ama dagaa.
Omena.
Dagaa.
Dagaa.
Dagaa kawaida.
There is the two type of dagaa.
So tuwekee two of this.
This is from Lake Victoria. There is another type of dagaa from Lake Tanganyika.
Yes, two of this.
Two. Pima vizuri.
Si unaona nimemwaga ndio uone nimemtumia vizuri.
Ukipima usikuwe
Sio nimefanya ukarabati ndani.
kuna mawe ndani.
Ah. Leo.
Wamesema they are very healthy, so
Very healthy, no chemicals on this. Yeah.
fresh from Lake Victoria.
Fresh from Lake Victoria.
Very nice.
Yeah. These are the fish that we want. Na hiyo inakuwa uchungu.
Nah,
They sour.
they are not sour, they are okay.
They are okay. They are sweet. And this is discount.
Hiyo ni moja ama mbili?
This is one.
Oh.
So that's for 400. 400 is about like how much?
Less than $5. Approximately maybe less than maybe 4 point.
Something like that.
Yeah.
About $5.
Yeah.
No more than the second one. Quite a lot of fish. So I guess you're gonna have fun. You're gonna enjoy them. The thing is, I was told that I should cook this fish like from
Frete.
Small fish, yeah.
Medication I'm taking, these are the healthier fish I should eat. I don't know, man. Pray for me.